Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumanne tarehe 5 mwezi wa 11, juma la 31 la kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 5 hadi ya 11, na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Luka. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 aya ya 15 hadi ya 24. Mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja na Yesu alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya miji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Neno la Bwana. Karibu tusikilize tafakari ya masomo yetu. Mpendwa msikilizaji, katika somo la Injili Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha juu ya ufalme wa mbinguni na watakao urithi ufalme huo ni kina nani. Anatufundisha kwa kutumia mfano wa mtu mmoja aliyeandaa karamu kubwa, kisha akaalika watu wengi wa aina tofauti tofauti, nao wakatoa udhuru kadiri ya mambo yaliyowasibu. Katika somo hili la Injili tunaona mtu wa kwanza kualikwa anasema, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame. Wa pili anasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu. Na watatu anasema, nimeoa mke. Hivyo hawa wote hawakuweza kushiriki kwenye karamu kwa sababu ya shughuli zao kama walivyojieleza. Hatimaye yule mkuu wa karamu akaamua kualika watu wengine kwenye ile karamu yake, na hivyo aliamua kualika maskini na vilema, vipofu na viwete. Mpendwa msikilizaji, mfano huo wa Bwana wetu Yesu Kristo unalenga furaha kubwa ambayo ni sifa ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni zawadi ambayo kila mtu amepewa na Mwenyezi Mungu tangu kuumbwa kwake, ni mwaliko, na hivyo tuna kila sababu ya kuutafuta kwa namna yoyote ile inayofaa na inayowezekana. Tunajiuliza swali, ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu haumaanishi tu mbinguni, bali ni hali ya furaha, amani, haki iliyoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo na kukabidhiwa kwa wabatizwa, yaani kanisa, kama kazi endelevu. Kumbe kwa namna ya pekee ufalme wa Mungu ni kanisa. Tunafundishwa pia kwamba kwa maneno, kazi na uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufalme huo umefunuliwa kwa kila mtu. Rejea Mtaguso wa Pili wa Vatikano, sehemu inayohusu mwanga wa mataifa, au kwa Kiingereza tungesema Lumen Gentium, ibara ya 5. Ushirika hai na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa unatambulika kwa njia ya ubatizo. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 670, namba 787, namba 1427 na namba 1989. Mpendwa msikilizaji, ni wajibu wetu kuujenga ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Kujenga ufalme huo katika maisha yetu ni kujenga furaha ya kweli, amani ya kweli na haki katika maisha yetu. Hili hufanyika kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kwa kukubali kupokea wokovu ulioletwa kwetu na Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa, na kumwamini kwa njia ya ubatizo, sala, tafakari ya neno la Mungu na kushiriki sakramenti nyingine za kanisa. Furaha na amani ya kweli haipatikani nje ya mahusiano na Mwenyezi Mungu, bali kinachopatikana ni mahangaiko, matatizo na mateso yasiyokuwa na suluhisho. Kanisa kwa kuendeleza kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo linatuita sote kufanya toba, yaani kuachana na makandokando yote yanayotuzuia kupokea mwaliko wa Mungu na kushiriki ufalme wake. Yapo mambo mengi ambayo hutufanya tusishiriki vizuri zawadi za Mungu kama wale walioalikwa. Tunafundishwa kuvua vilema vya dhambi kama vile kiburi na kujivika fadhila za utii na unyenyekevu ili tuweze kuitikia vyema mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatakayotuletea amani na furaha katika maisha yetu. Tuombe neema za Mungu kila mara, hasa tunaposali sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu katika maisha yetu na tuimarike vyema kiroho tunapongojea ujio wake wa pili. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateri Deodati Silayo wa Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.